Good afternoon. I want to thank for Emirates Aluminium profile for the award, for the performance. This performance is for the team because we work together, we know each other. The award also, we go for the team. Only that.
Jamani, Luis amemaliza. Nasema kwamba tuzo hii ni kwa ajili ya kikosi kizima, ni kwa ajili ya timu, kwa sababu sio yake peke yake. Hata umpunga ni kwa ajili ya timu. This also for the team. Hii hapa ni picha picha sasa. Jamani, asanteni, ngoja nimalizie jambo la mwisho. Nawashukuru tena mara nyingine. Sit. Cut. 1 minute. Tumemaliza Chiko press yetu na wenzetu wa Aluminium, lakini kuna jambo moja tu ambalo waandishi ningewapa maendeleo ya timu kwa kifupi ni kwamba baada ya mchezo wa jana timu itajiunga tena kambini siku ya Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Tunajua kwamba tuna wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, 10 kutokea Tanzania, 8 kutokea nje ya nchi akiwemo LUIS MIQUISSONE. Wengi wanaondoka leo, wengine kesho kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Na hii ni senior national teams. Mind you, sio za channel, ni timu kubwa. Haijawahi kutokea klabu yoyote Tanzania wachezaji 18 kwa wakati mmoja kuitwa national team. Zile kubwa haijawahi kutokea, ni rekodi nyingine. Kaandikeni, hii ni rekodi. Yaani iwe very clear, hii ni record brothers. Wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini bado kuna wachezaji wengine karibu 11 watajiunga na timu Jumamosi kwa ajili ya maendeleo ya mazoezi. Mechi yetu inayofuata tutawataarifu. Ilipangwa tarehe 2, lakini tunajaribu kuona, unajua tunacheza national team hapa tarehe 30 na Libya. Kwa hiyo unaona 30, 31, tarehe 1, tarehe 2. Yaani kitu ambacho kidogo. Kwa hiyo tunaona tutawaambia kama watatukubalia wenzetu basi tucheze aidha tarehe 3 au 4 katika mechi inayokuja na Vita Club. Bado hatujafuzu kwa ajili ya Champions League, lakini yani keki tumeishikilia sisi. Yani iko kwa mikono ya kina Luis. Nafasi ni kubwa ya kufuzu, inshallah tutapambana. Concentration yetu ni Champions League, ligi kuu na FA. Watu wasidhani kwa kuwa tumeconcentrate na Champions League huku tumesahau, huku ndo tumeshikilia hasa, na tutarudi kwa kishindo. Yani huku tuna mechi 5 za mwezi April, tutakuja kuchukua 15 points, hatuachi, ishafika kipindi chetu. Asanteni. Kama kuna maswali, if kama hamna, kuna biriani nimeandaa pale ya ha?
Swali.
Naam.
Mimi na swali hapa.
Ha.
Swali langu linaenda kwa waratibu wa tuzo Babu Chiko. Mmesema kuna vigezo ambavyo mnaviweka ambavyo vitadili na takwimu, lakini mara nyingi tumeona tuzo nyingi zinawa isolate mabeki na wachezaji wanaocheza nafasi ya ulinzi. Kwa maana tumekuwa na kuconcentrate sana takwimu za kufunga au za kuassist. Kwenye hili mnajipangaje ili kuavoid hiyo mismanagement katika usimamizi isiwepo kwenye swala hiyo utoaji wa hizo tuzo?
Ngoja labda nisaidie. Sisi tunaye mtu anaitwa video analyst, tumemtoa Zimbabwe. Huyu bwana ana takwimu za kila mchezaji katika kila mchezo. Achana takwimu za timu tunazocheza nazo. Yeye kazi yake ndio hiyo. Kwa hiyo yeye ni kweli mara nyingi magolikipa au mabeki huwa washindanishi sana kwenye tuzo, lakini Simba tumeliona hilo. Inawezekana mchezaji asiassist wala asifunge, lakini defender akafanya tackling ngapi, ama intercept mara ngapi ya passes, hizo zote ndio maana tumemleta yule. Unajua sisi tunafanya vitu kitaalam sana, hatukumleta yule kuja kuuza sura, tumemleta atupe hizo details. Leo Onyango unaweza katika dakika chache alizocheza jana, hebu niambieni ameintercept mara ngapi, amefanya tackling ngapi? Why usimshindanishi? Na ukitaka kuamini kwamba namba haziongopi, Luis mshindani wake tumetangaza hapa alikuwa nani? Onyango. Onyango ni beki. Kwa hiyo sisi tutaangalia atakayeshinda ni beki au forward au kipa. Tutaangalia namba, statistics. Ndio maana nilizungumza mwanzo, tutazingatia takwimu za kila mchezaji. Aishi Salum Manula jana akafanya save ambayo tungeweza wakapata goli wale. Sasa hizo ni namba ambazo zitajumuishwa katika tuzo hizi. Kwa hiyo usijali ndugu yangu, pamoja na kwamba mara nyingi wanaoshinda tuzo ni wanakuwa washambuliaji na midfield, lakini Simba inaye mtaalamu ambaye atatusaidia kuwapa dira washabiki namna ya kuvote. Naam.
Nilikuwa na swali kutoka hata wewe unaweza ukalijibu.